توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Mafatihu Rizqi kwenye halaka ya 5. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza juu ya kula riziki ya halali iliyo mzuri, akituambia: enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleni kutokamana na yale mazuri ambayo kwamba tuliwaruzuku. Tumetangulia kubainisha ufunguo wa kwanza ambao kwamba ni kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia majina yake. Ama ufunguo wa pili ambao kwamba tutakuwa kuangalia katika halaka hii ni ibara ya dua, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Mola wake. Yamekuja mapokezi na asili yake yako katika Musnad ya Imam Ahmad na Ibn Majah kutokana na hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila asubuhi akisema: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala, ewe Mola wangu, hakika yangu mimi nakuomba wewe elimu iliyo na manfaa na riziki iliyo mzuri na amali yenye kutakabaliwa. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila asubuhi alikuwa akimuomba Mola wake riziki ambayo kwamba iliyo mzuri. Bali Mtume sallam alikuwa akiwafundisha masahaba kutokana na hili la kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala riziki. Yamekuja mapokezi kwa Imam Muslim kutokana na hadithi ya Abi Malik al-Ashja'i, amepokea kutoka baba yake ya kuwa bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nifundishe mimi jinsi ya kumuomba Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha maneno manne ya taamali, uyahifadhi, uyatumilie na wewe pia. Akamwambia, sema Allahumma ighfirli warhamni wa'afini warzuqni, ewe Mola wangu nisamehe mimi, unirahamu, uniafu na uniruzuku. Kisha Mtume sallam akamuishiria kwa vidole vinne akimwambia, hakika ya maneno manne haya yanakujumuisha wewe dunia yako na akhira yako. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'uni astajib lakum, niombeni nipate niwajibie. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ndimi za kumwombea yeye Subhanahu wa Ta'ala.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum.